Mtazamaji, huenda mambo yakawa mabaya zaidi ifikiapo mwaka wa 2032 kuhusiana na uchaguzi mkuu wa yule ambaye ataweza kugombea kiti cha urais katika taifa hili la Kenya. Hii ni baada ya jamii ya Mulembe ama watu kutoka maeneo ya magharibi mwa Kenya kuweza kufunguka kwamba ifikiapo mwaka 2020 ama 32, jamii ya Mulembe ama wale kutoka maeneo ya magharibi ndio watakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuwania kiti hicho cha urais. Kulingana naye spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetang'ula ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba inafaa naibu rais Rigathi Gachagua aweze kujipanga, kwani ifikiapo mwaka wa 2032, basi baada ya Rais William Ruto kuweza kustaafu, basi jamii ya Western ndio itaweza kuchukua usukani huo, ambapo yule ambaye ni Wetang'ula amesema kwamba kuna uwezekano mkubwa rais wa taifa wa tano wa sita wa taifa la Kenya akaweza kutoka eneo la magharibi mwa Kenya. Hii inamuacha yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua kinywa wazi akiwa anajiuliza maswali mengi ambayo hayana majibu. Hii ni baada ya Rais William Ruto kuweza kuelewana na yule ambaye ni Rigathi Gachagua kwamba huenda akawania kiti cha urais mnamo mwaka 2032, lakini kulingana naye Moses Masika Wetang'ula anasema kwamba mwaka wa 2032 utakuwa ni mwaka mzuri kwa jamii ya kutoka kule maeneo ya Western waweze kuwania kiti cha urais. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba kiti cha urais mwaka 2032 kinafaa kiende maeneo ya magharibi mwa Kenya ama kitakuwa kinasalia maeneo ya Mlima Kenya? Nipatie maoni yako pale chini tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.